Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na nimepokea ujumbe wako kwamba ungependa kupatanishwa na mume wako.
Eh, kabisa.
Alitoka nyumbani lini?
Tarehe 3 mwezi wa 5.
Tarehe 3 mwezi wa 5, juzi juzi tu hapa eh? Na alitoka akisema ulikuwa umemkosea.
Alilala nje,
Alilala nje eh?
kuja nikampigia kelele, kawaida tu, unajua huwezi kosa kuongea. Alafu tukaendelea hivyo hivyo, akakuwa anakuja saa 6, saa 5. Aya, nakuja nampigia kelele pia. Kisha nikamtusi juu nampigia kelele amenyamaza, hajibu chochote. Kesho yake akatoka, akasema yeye hajawahi tusiwa na mwanamke. Akabeba manguo, akaenda zake.
Hadi wa leo
But huwa tunaongea kila siku, anasema anakuja tu.
anasema anakuja na hajakuja.
Hata saa 5 anakwambia usilale, ndio mimi nakuja. Nakuja.
Na hii tabia imeanza lini? Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Saba. Ndio maana nipenda sana, hata sijui shetani gani kamuingia.
Na hii tabia kulalala nje ama kuchelewa chelewa nyumbani ilianza lini?
Huko nyuma kidogo tu,
Miaka kama ngapi iliyopita?
kama miezi 4 hapo.
Oh, miezi
Mwezi wa pili tarehe 18.
miezi 4 hivi eh? Oh, una miaka mingapi?
30.
Okay, na yeye
I think 33.
33 eh? Okay, lakini unasema anakupenda, shida tu ni hii mambo ya kuchelewa chelewa nyumbani eh? Okay, kwa hivyo ungependa tu, mna watoto
Wawili.
wawili eh? Kwa hivyo wewe ndio umebaki na watoto eh? Okay. Kwa hivyo unasema kuongea mnaongea, lakini nimepewa namba yako na Mama Shedi, ametuuliza tumsaidie, ametuliza tumsaidie akuombe msamaha. Kwa sababu anahisi ni kama labda alikukosea na ndio maana umetoka pale nyumbani. So ameomba tumsaidie akuombe msamaha. Yuko hapa kwa line. Mama Shedi, ongea na Baba Shedi.
Yes. Hello Baba Shadi. Mi naishi nilikukosea juu ya hiyo makosa ya kukupigia kelele, lakini kumbuka kwenye tumetoka. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Kama nilikukosea unisamehe pia. Hatuwezi kosa kukosana, lakini kukosana kwako unajua ni kukuja saa 6, na kama mi hiyo ndio ilikuwa solution ya nilikuwa nataka tu kurudisha uhusiano ule wa zamani, juu wewe unajua ulikuwa unaingia saa 1, saa 2, lakini kukuja saa 6 kikuuliza inakuwa kelele pia. Kama unaishi nilikukosea na kuomba msamaha, rudi tu nyumbani tulee watoto.
Unaona vile kanaangalia.
Ni sawa, nilikwambia nilikusamehe.
Watu ulinisamehe, lakini ukurudi imeshindikana.
Nilikwambiaje mimi?
Kila siku aniambia unakuja, unakuja, we ukuji.
Alafu
Kazi iongezeke.
Tunataka kujua sasa, kama kila siku wewe wasema wakuja, we ukuji.
singoje leo basi.
Nasikia nimefika mwisho. We kama ukuji, heri tu niambie, juu hakuna haja unaniambia unakuja baadaye ukuji. Kila siku we unakuja ukuji.
Okay, Baba Shedi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mama Shedi.
Hey,
Inaonekana mzee wako ni wa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana mzee wako ni wa maneno machache.
Ako hivyo, napendi kuongea sana, ako hivyo tu,
Nimesikia tu wakati unaongea naye anasema tu mm, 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 mm.
ako hivyo. Afadhali umwambie kitu inamuuma, ndio sasa atatoa maneno. Ako tu hivyo,
Haongei.
ako hivyo tu.
Na wacha nikuulize, umefanya uchunguzi kujua ameenda wapi ama alihamia wapi?
Okay, kulikuwa na dem but apendi kusikia hiyo maneno ya huyo dem. 'Cause ndio maana sijakuelezea mambo ya huyo dem.
Oh, kwa hivyo unashuku kwamba huenda labda uko kwa dem fulani eh?
Juku ipo siku huyo demu akaniambia, mume wako siku hizi Umemtengeneza sana. Siku fulani alinipiki sijui wapi, alikuwa amevaa hivi na hivi, unaona?
Oh, huyo dem alikuambia kwa simu.
Ati airport sijui. Na sasa kutoka hiyo siku jamaa akabadilika.
Aki pole Mama Shedi. Wacha nimpigie simu tena nisikie anasemaje, sawa?
But kama anaona si haezi rudi, mi sina shida na hiyo, but aniambie tu iko hivi, mi siwezi rudi. Nitaamua tu sawa, nikubali haezi rudi, unaona? Badala uambie mtu nakuja, akuji.
Okay.
Mpaka mama yake ananiambia wewe kaa hapo, hakuna mahali unaenda, atakuja mpaka nini? Si ni bora uambie mtu penye kuko.
Okay, Mama Shedi, shikilia hapo kidogo nimpigie tena, eh?
Haya.
Shikilia kidogo tu dakika moja tu nimpigie tena Baba Shedi.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu kumpata tena Baba Shedi ili tuweze kumuuliza kama atarudi leo kama vile amesema ama ni ku
Hello.
Hey, Baba Shedi. Sasa ndugu yangu tunataka kumaliza hii kesi vizuri. Unaonaje, utarudi nyumbani ama itakuwaje Baba Shedi jamani?
Yeye alimwambia shida ni nini?
Yeye alituambia tu alikugombanisha na akakutusi na ndio ilikukasirisha ukaondoka. Hivyo ndio ametuambia.
Sawa. Tulikosana.
Mhm.
Kuna mahali kulikuwa na function ya rafiki yangu.
Mhm.
Nikapewa ruhusa kwa mdozi. Mdozi ndio alikuwa anaenda. Mdozi akawa sikii poa.
Mhm.
Akaniambia ni mimi nitaenda kwa niaba yake. Sasa kuamka hiyo siku, mimi kutoa nguo asubuhi,
Mhm.
alichukua maji kwa beseni akanimwagia baridi
Mhm. Mm. Maji baridi asubuhi.
asubuhi.
Ehe.
Nikatoa zingine akanimwagia
Eh. Tena.
tena.
Eh.
Sasa akaona ninatoa zingine,
Eh. Ehe.
zile zote alichukua akaweka kwa beseni ya maji nisiende mahali.
Ndio usiondoke pale nyumbani. Ehe.
Sasa nikatoka hapo na zile nguo nilikuwa nimevaa jana. Sasa nikaenda kazini.
Mm.
Nilikuwa kwanza nafika kazini ndio niende huko.
Mm. Mm.
Sasa wakati niliona tunasumbuana na yeye,
Mm.
si nilienda nikanunua nguo zingine.
Mm.
Kufika kazini na yeye akaleta mtoto hapo.
Mhm. Aya.
Kufikisha mtoto hapo kazini hakunikuta.
Mm. Mhm.
Sasa akauliza mdozi Kilonzi yako hapa.
Mm.
Mdozi akamwambia yeye
Mhm.
niko hapo, wacha nimuite. Nilikuwa huko ndani store.
Mm.
Sasa kufika hapo nikakuta anaambia mdozi, mwambie mpe huyo mtoto akitaka kuua auwe.
Aya.
Unaona?
Mm.
Mimi sikukasirika saa hizo.
Mm.
Nikachukua mtoto tukakaa na yeye, nilitoka hapa town saa 3.
Mm.
Tukaenda. Nikaenda na mtoto.
Okay, hebu malizie kwa sababu ya muda inaenda sana. Alafu baadaye nini ikatokea?
Sasa tukaenda kwao tukaelewana na wazazi, akaniomba msamaha huko kwao.
Mm.
Sasa akasema amesikia kutoka huko.
Mm.
Nikadhani amesikia, tukakaa kila mara ni wakati wa ball, ni mimi ni shabiki wa game
Mm. Unashabikia timu gani by the way?
Chelsea.
Wewe ni mtu wa Chelsea, eh?
Sasa kama kulikuwa na Euro na kulikuwa na Champions.
Mm.
Mi kufika saa 5, saa 6 nimetoka kwa wanawake, ni wanawake.
Mhm.
Nikamuuliza hapo mbeleni ulikuwa unaniona na wanawake hadi unashinda ukiniambia wanawake.
Mm.
Nikaona hakuna haja ya kupiga mtu kila mara ashinda akinikosea.
Mhm.
Mimi nikatoka, kwanza nilitoka siku ilikuwa Friday.
Mm. Ukatoka ukaelekea wapi?
Kaenda kukomboa nyumba, kwanza nilikomboa nyumba town hiyo siku nikalala.
Mm. Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka unatoroka tu usimfanyie mabaya, uende ukae kando, akitulia atulie kwanza.
Atulie.
Eh.
Ah, wewe ni muungwana sana Baba Shedi. Hivyo ndio wanaume wanafaa kudeal na mambo kama haya. Na Mama Shedi, kumbe ulikosea sana Baba Shedi. Yaani unaweka nguo zake kwa maji baridi jamani.
Juu mwanamke akampikia asubuhi. Mimi sina shida na hiyo Gidi. Yote mimi nimekubali hata kama ni nini. Tukaenda nyumbani, mamangu akamtetea. Mamangu anamsikianga sijui kama Mungu. Hata niseme nini mbaya kwake, mamangu hawezi kubali, anarudi pande yake. We anasema we ndio mbaya.
Mama anasema wewe ndio mbaya.
Mamangu anamchukuanga kama kijana yake, hata wenye amezaa hawezi kumweka.
Lakini nafikiri kwamba ni kwa sababu labda mama anataka hii ndoa yenu iendelee kuwa, eh? Hataki ndoa yenu isambaratike.
Okay, mimi namuomba msamaha basi. Mimi nimefika mwisho.
Unaomba msamaha na utabadilisha kumsukuma sana. Unajua sisi wanaume wakati mwingine pia ukiona tumekaa nje sana, si kila siku nafikiri kwamba ni mambo ya mwanamke. Kama ameeleza mambo ya mpira, unajua mpira inakuja late saa zingine na unataka kuona na marafiki. Kama hiyo mechi ya Chelsea na Arsenal, si ilikuwa ni Europa Finals eh? Wengi walikaa nje eh?
Ni sawa, mimi namuomba msamaha basi.
Umeomba msamaha eh? Kwa hivyo
Sina shida, namuomba msamaha.
Baba Shedi, umekubali msamaha?
Yeah. Yeah.
Okay, na umekubali kurudi nyumbani?
Yeah.
Kwa hivyo unarudi leo nyumbani?
Yeah.
Baba Shedi, tupatie hakikisho, usiseme tu na utarudi, kwa sababu umekuwa ukisema unarudi na hujarudi. Kwa hivyo Baba Shedi, unatuambia leo unarudi nyumbani.
Si mimi nimesema hivyo.
Kwa hivyo unarudi nyumbani eh?
Eh.
Okay, Mama Shedi, umeridhika?
Lakini amekuwa tu hata anadanganya mamake, anarudi, arudi.
Leo ameongea na Gidi na Ghost asubuhi pamoja na watu milioni 10 ambao wanasikiza patanisho asubuhi ya leo.
Sawa.
Kwa hivyo akidanganya, wewe nitumie SMS kesho na tuone vile tunafuatilia.
Okay, sawa.
Lakini vile amezungumza, nafikiri kwamba ni mzee muungwana na asidhani kama ametudanganya.
Ni sawa.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mzee, tafadhali mwambie.
Baba Shedi,
Eh.
nakupenda sana. Kumbuka kwenye tumetoka. Na kama si kuondoka kwako sasa bado tungekuwa mbali. Kumbuka mikakati yote yenye tuliweka mwaka ikianza, wewe mwenyewe umeipurusha. Lakini yote mimi nimekusamea, pia wewe nisamee. Sina shida na yote yenye yalitokea, nisamee.
Nilikusamea mimi.
Rudi nyumbani. Kama ulinisamea ukweli, wewe rudi nyumbani.
Sawa basi.
Haya.
Okay, Baba Shedi.
Eh.
Hebu ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Eh?
Ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho.
Mimi nampenda.
Mwambie tu Mama Shedi ni hivi na hivi na hivi, mwambie.
Mama Shedi,
Yes.
mimi nakupenda na kuhakikishia leo nitarudi.
Wow.
Nashukuru sana.
Haya.